Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Asubuhi ya leo bwana, nimeshare na wewe kitu fulani hivi ambacho hatukujua wengi kwamba kinaweza kikatokea mchana ama mambo yanaweza yakabadilika mchana wa leo. Kuna usemi ambao watu wanasema nyota ikifunguka, nyota Mungu akikufungulia bwana, hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kuifunga. Neema inapokuja kwa upande wako, kama kweli imeachiwa na Mwenyezi Mungu, hakuna mtu yeyote mwenye nguvu ya kuizuia. Baraka zikianza kutiririka, Mungu akiziachilia, sidhani kama kuna mwanadamu mwenye nguvu ya kuzizuia, isipokuwa labda atachelewesha tu, lakini ukubwa wa Mungu ama ukuu wa Mungu lazima ujidhihirishe kwako. Harmonize mapema leo hii alijaribu kushare na sisi ratiba yake kwamba amefika Arusha mida saa 12 na dakika 57, ameingia hotelini akiwa na vifaa vya studio, akiwa na ndugu zake ama marafiki zake, akiwemo H Baba ambaye anasema yeye ni kama kaka wa Harmonize, kaka yake H Baba na producer ambaye alikuwa ameongozana naye. Lakini pia kumbe bwana, katika kuongozana huko kuna jambo zito ambalo linaenda kufanyika. Baadaye kidogo mida saa 1 na dakika 23 nilikushirikisha ratiba hii ya Harmonize kwamba alishaanza kurecord na kitu ambacho alikuwa anakifanya kwenye microphone kama sound check, kumbe ni kitu ambacho kimefanyika kweli. Ngoma ilikuwa tayari imeshafanyika na mtu mwingine yeye alikuwa anamalizia. Sasa akashare na sisi tena kitu kingine saa 2 na dakika 28. Kitu kikawa tayari kimeshakamilika na akatuonjesha kionjo ambacho damn, hii ni ujio wa ngoma yake mpya kabisa ambayo ndani ya hiyo ngoma kuna mwanadada Angela. Lakini mbali na hilo, baadaye alienda kutumbuiza bwana katika uwanja wa Amri Abeid kule Arusha, jambo ambalo wow limekuja kuonyesha ukubwa wa Harmonize. Amefanya performance ya kutosha sana. Mbali na wasanii wengine ambao walikuwepo, lakini concern kubwa ilikuwa kwa Harmonize. Amefanya performance ambayo kiukweli kama kawaida alianza na Teacher, akapanda na ngoma yake ya Teacher, watu walishangilia sana uwepo wake. Watu wakaonyesha ni kwa namna gani walimiss. Of course, this guy has people in this country. Ana watu wake kabisa. Maana kuna kundi kubwa la wanafunzi walishangilia vibaya mno. Kundi kubwa la watu waliohudhuria pia nao wakashangilia kwa ukubwa sana. So hii ikafanya show ya Harmonize kumpa mzuka zaidi na kuwa na mashiko makubwa sana. Baadaye ikaendelea zaidi, bado akapanda na ngoma nyingine na show ikaendelea kuwa bora bora bora. Sasa hii si kitu kubwa, ni ile kumkuna Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Harmonize amemkuna Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo na kumfanya atamke na kuahidi mambo haya ambayo mimi leo nimeona nikuandalia na kukusogezea jirani, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ili usiwe nyuma na upate updates kubwa kubwa kama hizi. Tunajua kabisa Harmonize alikuwa Marekani kwa muda mrefu sana. Na awali alishare na sisi kwamba ninapopigiwa simu na rais natakiwa nitii haraka sana na kurudi katika nchi yangu. Wengi tulimbeza na wengi walizungumza kwamba nani atakaye kupigia simu, kiki ni nyingi, mbwembwe kibao na ishuka hizo hapo. Watu walimbeza kweli Harmonize of course, lakini kumbe anajua anachokifanya. Sasa hii ndo kile ambacho kinakuja kutudhihirisha, maana alisema nimepigiwa simu na Mheshimiwa Rais, watu wa Arusha kaeni tayari, kitu ambacho hata wengine hatukujua kama kungekuwa na concert kubwa sana Arusha, yeye alikuwa anafahamu tayari. Sasa hii inakuja kutudhihirisha wazi kwamba Harmonize ni kweli alipigiwa simu na kuomba na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Suluhu, Mheshimiwa Hassan kwamba anatakiwa afike kwa ajili ya kushiriki maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama yaliyofanyika huko jijini Arusha leo. Sasa mara baada ya kufika, of course pia alikuwa na show ya ndani ambayo haikuwa kubwa sana, ndani ya pub moja ambayo pia ilijaza kupita kawaida baada ya kufika. Hii inaonyesha ni namna gani neema juu ya neema zinaongozana kwa Harmonize. Interview aliyoifanya na waandishi wa habari haikumharibia kama ambavyo wengi walitarajia kwamba inaweza ikamuondolea baadhi ya connections, inaweza ikamharibia baadhi ya watu ambao walishamwamini, lakini haikuwa hivyo. So leo pia kabla ya kwenda kuperform, jana alishiriki katika mkutano mkubwa kabisa wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla ambao aliteuliwa pia kuwa miongoni mwa mabalozi wa usafi wa mazingira kwa jiji la Dar es Salaam, yeye pamoja na Ali Salehe Kiba. Speech yake ilikuwa ni nzuri, iliwavutia wengi, lakini leo sasa kupitia uwanja wa Amda Abeid, Harmonize amefanya makubwa sana kiasi kwamba mpaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amerecognize uwepo wake, kaita majina yote, huku pia akimchana Marioo kwamba anahamasisha wenzie kwamba bia ni tamu, alafu yeye anasema hatumii bia. So akamwambia kama kweli mtu wa namna hiyo anakuhamasisha kufanya kitu ambacho yeye hakifanyi, ni jambo la kumuuliza kwanza kwa nini yeye hafanyi. Mtu akuhamasisha katika kitu ambacho naye anakuwa ni mfano, so chukueni hiyo. Lakini baadaye Mheshimiwa Rais akasema pia katika performance nimemwona Harmonize, Konde Boy, Tembo, sema na kwa kweli kwa kifua kile wewe kweli ni tembo. So ni recognition kubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais, mtu mkubwa kama huyo, anatambua nickname zako zote na kuappreciate kwamba you are looking like an animal who you are referring to, kwamba wewe unafanana na mnyama yule ambaye unajifananisha naye kabisa, ama unafanya kama ndo reference yako. So ni jambo kubwa na proud kwa Harmonize, pia anatakiwa ajivunie hilo, lakini asivimbe kichwa. Lakini kabla pia ya show hiyo aliingia studio ambayo ina maana Anjella alisha record kabisa, na Anjella mwanzo alishadodokeza kwamba kwenye EP yake inayokuja kuna wimbo wa mapiano ambao pia hakutueleza kwamba ni wimbo gani, ile sema atafanya na Harmonize, na ngoma ambayo Harmonize pia ame record leo asubuhi na kutuonyesha kionjo ilivyosikika. Imesikika sauti ya Anjella na kitu ambacho yeye amekimalizia leo asubuhi akiwa hotelini huko Arusha. Tulikisikia tangu mapema alivyokuwa anashare na sisi tangu mida ya saa 11, saa 12, saa 1 mpaka hiyo mida ya saa 2 ambako ndiko akashare kionjo ambacho ni aina fulani ya ngoma ya mapiano ambayo inasikika sauti ya Anjella. So far inaonyesha dhahiri kwamba ndani ya hiyo ngoma tunaenda kumuona Anjella na Harmonize tena. Kitu ambacho tunashindwa kukielewa ama hatujafahamishwa bado ni kwamba je, hiyo ngoma umiliki ni wa Anjella au ni wa Harmonize mwenyewe? Ni jambo ambalo me and you we have to wait so as majibu sahihi yakatujia, kwamba mimi na wewe tunatakiwa kusubiri mpaka pale ambapo majibu sahihi yatatufikia. Lakini kama Anjella alishatujulisha kwamba kuna ngoma ya mapiano ambayo amefanya na Harmonize, do you think this will be the song of Harmonize au ni ya Anjella featuring Harmonize? Mimi nadhani udondoshe comment yako hapo, majibu yote utayapata hapa hapa. Lakini kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, tumekurahisishia sana sana sana. Ukienda mwishoni mwa kila video ya Hatua TV tumekuwekea nembo ya Hatua TV. Kwa kuibonyeza tu hiyo itakuleta kwenye ulimwengu wa kusubscribe. Baada ya hapo utabonyeza maandishi yameandikwa subscribe, kisha itakujia alama ya kengele, utaigusa pia mara moja, na ukiigusa hiyo alama ya kengele itakuuliza all notifications. Kuna some notification na baadhi ya vitu, kwa hiyo bonyeza tu kwenye all notification, hapo utakuwa mjanja wa kwanza kupata kila video yetu punde tu tunapoiweka hewani. Kumbuka Hatua TV with you everywhere. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe hapo chini. Asante.